Kaka, vipi hapo kaka?
Fresh kaka.
Mbona umeduaa kama umefiwa na akaunti ya benki kaka, shida nini?
Ah. Yaani bora ingekuwa akaunti ya benki kaka. Ada kaka. Ada nadaiwa. Mama mwenye nyumba anadai hela yake. Nimemwambia jioni hii nitoe vitu vyangu vyote. Yaani sielewi nafanya nini yani hapa. Nimechanganyikiwa kinoma.
Kaka sema wewe hujui mwanangu. Mbona watu hamjui kutumia fursa bwana? Yaani yule MOTHER HOUSE mwanangu anakuelewa. Yaani ungemtumia vizuri mbona ungemaliza shida zako? Eh, shida nini wewe?
Kaka siwezi. Kaka siwezi. Siwezi kabisa. Unajua jinsi gani ninavyompenda shemeji yako V? Yaani V nampenda sana, siwezi kufanya hivyo hata siku moja kumchiti. Yaani kumchiti siwezi, siwezi, siwezi kaka. Yaani siwezi. Yaani ukifanya hivyo nitakuwa namkosea mno. Yaani siwezi, siwezi kaka, siwezi.
Ah, kwa kaka, shauri yako mimi nishakuelekeza cha kufanya.
Mama, umewezaje kuingia ndani kwangu na gari imetoka imefunga mlango kabisa?
Sikiliza kijana, mimi si ndo mwenye nyumba hii? Nyumba yote si yangu? Kwa nina mamlaka kufanya chochote na usinizuie.
Sawa yako, lakini
Alafu ukiangalia unadaiwa kodi, kwa hiyo sioni shida kuingia ndani kwako kwa sababu
kama ni swala la kodi mama, naomba unipatie, naweza nipatie siku mbili tatu, naweza kurudisha hela yako, lakini sio hivyo.
Sikiliza kijana, mi naweza nikaifuta kabisa, hata siku pia naweza nikaifuta endapo utanitimizia jambo moja tu. Kwa hiyo maamuzi yapo kwako. Jambo langu, jambo lenyewe jepesi tu, unaweza ukanisaidia. Kwa hiyo ni utayari wako tu na kusikiliza wewe.
Sijakuelewa nini unachosemea.
Hujaelewa nini hapo?
Jambo gani hilo?
Wewe ni mtoto? Wewe ni mtu mzima.
Niko poa kama siku. Unaenda wapi?
Nenda hapo.
Wapi? Unaona nini?
Mbona kweli hapo kidogo.
Ah, usiende huko, usiende huko.
Kwa nini siende?
Mimi nakwambia huko anauza vitu wake kwa MOTHER HOUSE, sasa anataka alipe kodi na hapa. Hapana, wewe ni ya huzuni.
You are very handsome. Na kwa jambo langu hili ni dogo sana, unaweza ukanisaidia kama unahitaji kuishi kwenye hii nyumba, na nitakusamehe kuhusu swala la kodi. Hata miezi 6 unaweza ukaishi bila kunilipa.
Haiwezekani. Mimi niko na mtu wangu, mpenzi wangu nampenda sana sana sana. Kuhusiana na swala lako itakuwa kitu hicho hakiwezekani kabisa mama, hakiwezekani.
Sikiliza, mi nishakwambia una machaguo hayo mawili. Kama una huyo mtu wako mwite basi aje kulipia hiyo kodi, mi nikuache, au la nisaidie hicho kitu nilichokuomba.
Lakini
Mpigie kama vipi, mpigie huyo mtu wako aje kulipia hiyo kodi. Mi sina shida, nahitaji hiyo hela ya kodi, ama kama huna unisaidie hicho kitu nilichokuomba, basi mi sina shida yoyote nyingine zaidi ya hiyo.
Sikiliza mama, nikwambie sawa. Yaani hicho kitu nilichosema ulichoniambia ni sawa.
Moyo wangu ulipotea, ukaotwa bila ruhusa.
Ndani ya uwezo wangu, lakini hebu kuwa na ubinadamu mama. Kuwa na ubinadamu. Mimi na mtu wangu, fikiria bibi mtu nampenda, yani hisia zangu zipo kwake.
Sikiliza, mpaka hapa tu unavyoongea na mimi nimetumia binadamu. Angekuwa mtu mwingine ningekuwa nishakutolea vitu vyako ukavikuta nje hapo. Ila nimetumia tu binadamu kuingia ndani kwako na kusubiri uje unitimizie hicho kitu. Kama huwezi, basi beba vitu vyako uondoke, uende kwa huyo mtu wako. Ndio.
Sasa mama utakwenda wapi?
Ah,
Basi sawa mama, nimekuelewa. Nimekuelewa Tracy.
kweli.
Nimekuelewa.
Sawa. Mimi nishakuelewa. Kwa hiyo ni basi tufanye.
Giza la siri. Mapenzi ni bahari yenye mawimbi ya hila. Nilikupa lulu ya dhati, ukanivika miiba ya aibu. Usaliti ni sumu iliyofichwa.
Jay, kwa ahadi zako zote ulizoniambia unaamua kunichiti leo Jay. Asante Jay, nakushukuru.
Nitakueleza kila kitu Vi, tafadhali usiende Vi.
Naondoka.
Vi! Ah, shit. Umeniharibia mama, umeniharibia. Ah.
Si kaenda wapi huyu? Wanawake kwa kuzurura. Ngoja nipigie simu mara moja.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Patikani tena. Si nitamsubiri mpaka saa ngapi?
Wangu za safari.
Salama, ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwenye vikoba mume wangu, tunaelewa tarehe ndio hizi hapa.
Vikoba gani toka saa 6 mimi nimefika hapa toka muda na kupigia simu patikane mpaka sasa hivi saa 11 ndo narudi. Unasema ulikuwa kwenye vikoba. Vikoba gani?
Samahani mume wangu, naomba unielewe, siwezi kukuongopea, unajua hivyo.
Vikoba gani ndo umekaa muda wote huyu au ulikuwa kwa wanaume zako huko?
Basi naomba tuingie ndani tukamalize kuliko kuongea hapa nje kuwafaidisha watu.
Nisamehe hivi. Yaani mazingira yaona si sahihi hivi. Nilikuwa jitahidi kumtuliza mama ili asinidai kodi yake. Najua kabisa namdai kodi miezi 3. Yaani si nikueleze namna gani uweze kunielewa, lakini huo ndio uhalisia uliopo kule. Please. Nielewe hivi, nielewe. Sio kama unavyofikiria. Please, hebu nielewe.
Kama unavyofikiria, ingekuwa ni wewe umenikuta na mwanaume mwingine, kipi ungefikiria zaidi ya hivyo?
Sawa vi. Ni kweli ningefikiri vibaya, lakini sio hivyo mama. Sio hivyo mama.
Je, naomba ondoka, usinichanganye.
Sawa, nimekuelewa. Lakini kumbuka nakupenda sana Vi. Nakupenda.
Taa zimezimika, kiza kimetanda, lakini machoni pangu sura yako inang'ara.
Sawa, nimekuelewa. Lakini kumbuka nakupenda sana Vi.
Sio uchawi wala sio ndoto ya mchana, ni pendo lako
Oh, ah. Moyo uliamini, sasa unavuja damu.
Naomba ondoka, usinichanganye.
Ahadi za jana zimegeuka kuwa sumu.
Wangu. Mama, unataka nini tena mama? Mama, mmeo yuko ndani kule mama. Unanitafutia matatizo mama.
Hivi je, mimi si mtu mzima naelewa.
Najua mama.
Kama mume wangu yuko ndani, ningefuata nini huku ndani kwako? Wakati najua kabisa mume wangu yuko ndani. Nimeona huko mwenyewe, nikaona sio vibaya nikaja huku. Na isitoshe wewe na Vi mmeachana. Kwa hiyo ndio maana nimejiongeza nimekuja.
Mama, zingatia kwamba wewe ni mke wa mtu. Mke wa mtu ni sumu, nafahamu hilo. Usinitafutie mimi nikafa mapema kabla wakati wangu, bado nategemewa mama, na familia inanitegemea. Tafadhali mama, tafadhali naomba uondoke mama. Nakuomba. Hebu mama. Nakuomba mama, toka nje. Toka nje mama, unanitafutia tatizo.